Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umetimia muda mzuri wa wewe kufuatilia uchambuzi wa habari, uchambuzi ambao kama kawaida unakuwa ukijumuishwa na kurasa mbalimbali, ikiwemo ukurasa wa habari za mahali, ukurasa wa habari za michezo, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Nitakayekuletea uchambuzi huu wa habari asubuhi ya leo ni Isaac Mulucha Ashibe, upande wa pili unashikiliwa naye mwenzangu Merci Mbeleti. Kwa utulivu na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Na tunaanza uchambuzi wetu wa habari, msikilizaji, na habari za mahali. Mjini Baraka, raia wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi wamefanya sherehe ya uteuzi wa mtoto wa eneo hilo Floribert Anzuluni kwenye wadhifa ya waziri ahusikaye na uhusiano wa kikanda ndani ya serikali ya Suminwa ya pili. Sherehe hizo zimeendeshwa siku ya posho tarehe 9 Agosti 2025 mjini Baraka. Ripoti yake Mtumbe wa Mkulima na Fatuma inatuangazia mengi.
Kwake Bi Emerite Tabisha, akiwa mmoja kati ya walioandaa sherehe hizo, anaeleza mengi hapa kutokana na sherehe hizo.
Siku ya leo muvile ya Baraka ni siku ambayo tumeamka na furaha sana. Tumeamka na furaha kwa vitu ambavyo Mungu anatutendea. Amegusa roho ya rais ili Wabembe wakumbukwe mu guvernema hii ambao wanaitii. Benita Bere Mwakol. Tunaanza kwa Floribert ambao kwa sasa tunaanza ita Excellence Monsieur le Ministre Floribert Anzuluni. Mkibembe wanasema hivi, chui anazaa chui. Kwa hiyo Excellence Floribert, tunakutakia ufanye yale ambayo chui aliyokuzaa ameifanya. Mtoto wa kiboko kwa kujua kama anakomara anafanya nini, anapimaka mugulu ya baba yake. Akiona kwa wanatia mugulu ya baba yake, naye anaenda anafinyanga pale, angalie kama mugulu yake nayo ishakuwa ya kabambi. Itabelete.
Upande mwingine, Bi Emerite Tabisha amemkumbusha waziri kwamba ana kazi kubwa kuifanya kutokana na wadhifa wake aliyoupewa.
Raia yote ambayo inaishi Mubembe, sauti inatoka muvile ya Baraka, lakini wote wanasema ongera kwako, ongera, lakini kiti ambayo umepewa ni kiti cha Wabembe. Kwa kiti hicho una pia kazi kubwa. Ukifaulu, Wabembe wote wanapewa sifa mzuri. Mwalimu ambaye amehubiri amesema hivi, Wabembe wote tangu wakati wa ukoloni walionekana wachapakazi hadi hadisi zao hazikauki. Itabele.
Hata hivyo, Bi Emerite Tabisha amemtaka mtoto wa Fizi huyo kuwa msikilivu kwa yale rais atakayoyahitaji.
Hiyo ni mnofu ya Babembe. Angalia gisi Wabembe wamechapa kazi. Na leo Rais Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesikia huzuni ya Wabembe na akapatia Wabembe. Fanya kazi, uwe mchapakazi, uheshimu yote ambayo rais atakupatia kama mwelekezo na mwongozo, ili Wabembe wote waheshimike kama kawaida ya kuheshimika kwa kuchapa kazi.
Mwishowe amemuomba Rais Felix Antoine Tshisekedi kukumbuka mara tena kabila la Wabembe kwenye uteuzi wa nyadhifa zingine kwa maendeleo ya nchi.
Tunamalizia kwa Rais Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tumetumainia ya kwamba hii nchi sisi Wabembe tukijiunga pembeni yako Tutasimamisha nchi, itapata amani na itapata maendeleo. Itabele maendeleo. Maendeleo longe. Na umetuvuta machozi. Umetuondolea ile aibu ya kuchekwa na wengine. Huyo umoja unatupatia ni kwetu tunafurahi. Lakini huku kwetu mila yetu, ukipana chakula kama vile mbuzi, hawezi ipana bila mboga na bila maji. Bugali itasongewa, wanakula na ile nyama ya mbuzi na maji watu wanakunywa. Ni kusema Rais mheshimiwa, huyo tunakupa na sisi tunabaki nyuma yake ili akuheshimishe. Watoto wa Wabembe wanajuaka kuchapa kazi. Tunakuomba Rais, yeye ni kama vile ushatupatia ni nyama, tupatie sasa na bunga tusonge bugali ya kula na tupate na maji ya kunywa. Ni kusema wakati utagawa tena maentreprise, wakati utagawa territorial, usisahau Wabembe wakusaidie kazi. Wabembe ni wachapakazi. Wachapakazi oye! Wachapakazi oye! Munaamini Wabembe ni wachapakazi?
Daima katika muji wa Baraka, kutokana na hali ya usalama pamoja na matatizo mbalimbali tuliyoyapitia mwaka huu, ndiyo chanzo kilichopelekea wanafunzi wa kidato cha tatu sekondari katika fani ya ujenzi kutokwenda kufanya mafunzo nchini Burundi. Hayo ameyasema Bwana Alfred Tundula, kiongozi wa shule la sekondari la Fortune mjini Baraka. Akizungumza na redio yako, kiongozi huyo amesema kuwa kwanza kabisa yeye ndiye kiongozi wa shule hilo, huku akitoa sababu kubwa za wao kutokupeleka wanafunzi Burundi kwa mwaka huu kwa ajili ya kufanya mafunzo.
Ni kweli mwaka hii tulimaliza matatizo sana, sikuweza kuwa pamoja na équipe yote ili tumalizie mwaka. Tulipitia matatizo mingi kabisa hivi kwamba hali ambayo tunajua si sote kuhusu nchi yetu, tulilipaka mabulletin, tulipataka franga tukaenda lipa ku niveau ya province éducationnelle mabulletin patia watoto, lakini sie wote tunajua kama province éducationnelle yetu hatukupewa mabulletin originaux ambazo tungepaswa kudéposer ku batoto. Ndio maana tulipanaka ile mabulletin brouillon vile anatanda mabulletin originaux zitoke Kinshasa. Mpaka leo hivi hatuyapewa mabulletin. Mais franga zenye tulipataka kutoka kwa bazazi tulidéposer ku masomo kama kawaida. Shule letu tunaorganiser section au-delà ya enseignement de base 7e na 8e, tuko na section ya commerciale, tuko na section ya sociale, tuko na section technique agricole, tuko na technique sociale na tuko na technique commerciale na construction. Contrairement na mwaka jana, mwaka jana tulituma watoto ba mu 5e au 3e construction benye bangepashwa ingia mu 4e ku stage Bujumbura. Tuko na une entreprise de construction ambayo tuko nayo na partenariat pale Bujumbura. Batoto ba benye balifanya examen d'etat mwaka balikuwa Bujumbura kufanya stage. Hasa hii mwaka yenye inamalizika hatukutuma batoto Bujumbura paske réseau ilikuwa hasa mingi juu ya sécurité, hakuna gisi batu bangekamata risque ya kuséparer batoto na bazazi yabo, mais aussi ma moyen bazazi bamingi balalamika sana, balikosa gisi ya kukamata en charge batoto yabo séjour yabo pale Bujumbura, raison pour laquelle hii mwaka hatukutuma batoto. Mais tuna garantir bazazi yote ya masomo na banafunzi bote ba La Fortune kama tuko tunatumika d'arrache-pied kwa kurépondre ku besoin ya formation ya batoto yetu.
Daima katika muji wa Baraka, kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8 ulimwengu mzima unasherehekea sikukuu ya vijana, na ambako pia mjini humu zitafanyika kupitia mjadala utakaofanyika siku ya pili ndani ya chumba cha mikutano cha vijana na saa 7 mchana. De Gaulle Malembe ni kiongozi wa baraza la vijana mjini Baraka, anaomba vijana kuja kwa wingi kwenye mjadala huo.
Tarehe 12 ya mwezi huu nakuwa ni sherehe kwa siku kuu kubwa ya vijana wote ulimwenguni, na hivyo sagisi niseme nakuwa ni siku ya jeunesse ulimwenguni nzima. Katika jiji letu la Baraka hatungiliacha siku hii ipite hivyo, hata kama hali za usalama ni mbovu. Tukasema inabidi tuangalie gisi taweka vijana fasi moja na waangalie gisi wataongea kuhusu neno moja wala mbili. Hivi mimi imetubidi tutafute mwalimu mtu mwenye kuna experience pour que aongee na vijana tupate kidogo ya mafunzo à l'occasion ya hiyo journée.
Ndio kisi tunaorganize conférence débat wala mjadala katika lugha ya Kiswahili. Thème kwanza, d'une manière générale, tunaongelea kuhusu hatua za vijana katika ngazi ya kijamii kwa ajili ya malengo ya maendeleo endelevu na zaidi. Hiyo ni thème kubwa. Sasa vile rapport ya sous-thème yenye sasa mwalimu wetu ataongea na vijana ni thème inayoongea kuhusu ushirika wa vijana katika malengo ya maendeleo endelevu kupitia ubunifu, utawala wa mitaa na mikakati ya kijamii. Alors, hiyo ni sujet ya conférence yetu débat tutaongelea kwayo. Hiyo ndio sujet ya yetu ya conférence débat yenye tutaongelea hiyo siku ya pili kuanza saa 7 mpaka saa 9, donc 15 heures itakuwa mu salle yetu ya jeunesse hapa ku mairie yetu ya Baraka. Na ndio hivyo naomba vijana wote wa jiji la Baraka, commune zote waje juu tu célébrer journée yetu ya jeunesse kupitia hiyo conférence débat, na tuleta mwalimu mzuri sana ambaye mwenyewe atatupa mafunzo, maelezo zaidi, na tutajua mambo mengine ambayo tulikuwa bado hatujui. Kwa hiyo tunaomba vijana wote, wa baba, wa mama, na waje wasindikize vijana hiyo siku ku salle yetu ya jeunesse pour que tupate kupata mafunzo zaidi kupitia huo mjadala wala conférence débat.
Ni vema kila mtoto wa Fizi Baraka kukumbuka kuwekeza kwenye miradi ya kimaendeleo katika eneo lake kama vile ujenzi na mambo mengine. Huo ni wito wake leader wa eneo hili Bungu Kema Sasa Lebon kwenye mazungumzo na redio yako. Akiwa mbele ya maiki zetu, leader huyo amesema kuwa ni jambo la kupongeza kwa watoto wa Fizi na Baraka wanaofanya miradi ya kimaendeleo hasa ujenzi ndani ya udongo wao. Bungu Kema Sasa Lebon anaeleza yafuatayo.
Ninapongeza sana wandugu wanaojitolea wakibahatika kufanyikiwa pato na wanaleta nyumbani Fizi mteritwari yetu kimaendeleo, wanaojitahidi kulima, kununua mashamba, wanaojitahidi kujenga kwa kutuletea maendeleo ya muonekano mzuri wa vile yetu ya Baraka na teritwari nzima ya Fizi, wanaojitahidi kutia watoto kwenye elimu za juu. Ile inatupatia mwangaza na espoir nzuri ya kusema teritwari yetu itakuwa ni nzuri. Tunawapongeza wale wote wanaopata mapato yao kwa kufanya maendeleo mteritwari ya Fizi, kwa kuonesha ujenzi mzuri uliokuwa bora. Na tutatoa shauri kwa ndugu wote wanaofanyikiwa mapato, wanatumika kwenye serikali ya Kongo, wengine wanafanya mabiashara, ila maendeleo yao hawaleti kwetu teritwari ya Fizi. Wanajenga Tanzania, wanajenga Burundi, wanajenga Rwanda, wanajenga Kinshasa, Mkongo kwenyewe, wanajenga mzingine province, wanasaulika teritwari yetu ya Fizi. Natakiwa tuijenge sisi wenyewe kwa sababu ni yetu. Mungu alitubariki teritwari nzuri yenye kila kitu, ina udongo mzuri wa kulima na ina mapato yote ile yenye inastahili kuleta uchumi mzuri mteritwari yetu. Kwa nini tukipata hela, wakifanyikiwa kipato, wananunua nje ya teritwari yetu ya Fizi? Na japokuwa tuna espace kubwa, tuko na sehemu kubwa yenye tunaweza tukajenga miradi tofauti na ikaleta maendeleo. Napongeza wale wote wanaojitolea kutia pesa zao kwa ujenzi mteritwari yetu ya Fizi, paske ni investissement nzuri yenye inaleta mwangaza mzuri, inaleta maendeleo na inatutoa na sisi haya tunajivunia leo. Kukiwa sherehe, unakuta mtu anasema nitaenda kwa fulani ndo sherehe yangu itapitikana. Unasikia siku nyingine, leo nitaenda kwa fulani ndo sherehe yangu itapitikana. Ile ni maendeleo mazuri. Tunawapongeza wale wote wenye kuinvest nguvu zao hapa teritwari ya Fizi,
Mwishowe, Bungu Kema Sasa Lebon ameonyesha kuwa kuna matokeo mabaya baadaye kwa kuwekeza ndani ya nchi za kigeni.
na wale ambao wanabaki wakumbuke kama Fizi ndo nyumbani na inatakiwa maendeleo na upato wao wote wa uchumi wasumalizie nje, kwa sababu mtu na kwao. Sisi tunawapatia pole wanaofanyikiwa kupata pato, alafu ile pato wanachukua wanaenda jenga Burundi. Unasikia Kiriri Kiriri, utakutanisha wakongomani wengi wa teritwari ya Fizi, ndo ile Kiriri na shimama ya Burundi. Unasikia ile Kigali Kigali, utakutanisha wakongomani wengi wa teritwari ya Fizi wanajenga Kigali. Utasikia ile Dar es Salaam Dar es Salaam Kigoma, wakongomani wengi wa teritwari ya Fizi tunajuana, Ndio wengi wanaosimamisha zile mingini za nchi tofauti na yetu ya Kongo, précisément mu territoire ya Fizi. Tunaomba wale watu wakumbuke ya kwamba kunaweza jitokeza tatizo ya kusema tribalisme inaingia muzile nchi kwenye wanainvesti pesa zao, na inatakiwa kila mkimbizi, kila mwenye nchi yote mwenye aliyotoka mwinchi ya Kongo arudishwe kwao. Zile nyumba wataziomba, ile maendeleo wanatia kule wataziomba. Kuna baadhi ya wengine tunasikia hadi mauniversité bako nazo mu mainchi tofauti jirani, bako na mahôpitaux mu mainchi tofauti jirani, ile yote wanaileta huku Fizi. Tunahitaji maendeleo tofauti na watu tofauti wanaojitolea. Mungu akikubariki pato, jenga Fizi. Kwa niaba yangu mimi kama vile mkaji wa Fizi, mtoto wa Fizi na cadre leader mu territoire ya Fizi, Bungu Kema Sasele.
Na tufungue ukurasa wa habari za michezo. Karibu sana Omari.
Naam, barabara kabisa msikilizaji wa redio Kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo kama kawaida, mgongoni navalia namba 14. Tuanzie na habari za hapa katika bara la Afrika ni kwamba timu ya taifa ya Kenya imechukua alama 3 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwenye mchezo wa kundi A wa kombe la mataifa barani Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani za CHAN mwaka 2024. Hivyo ni kufuatia ushindi wao wa bao 1-0 katika jimba la Mwaspo Centre huko katika jiji la Nairobi. Harambee Stars wamepata ushindi huo licha ya kucheza pungufu ya mchezaji mmoja kwa zaidi ya dakika 45 baada ya kiungo wao Chris Irambo kuweza kuonyeshwa kadi nyekundu kunako dakika ya 45 ya mchezo. Na kwingineko ni kwamba katika bara la Ulaya mechi kadhaa za kirafiki ili kuweza kujiandaa na msimu mpya ziliweza kushuhudiwa, ambako vijana wa Atalanta Bergamo hapo nchini Italia walitoka sare kungana mabao 3-3 na vijana wa Opatija, na timu ya Napoli hapo hapo nchini Italia waliweza kuwatambia timu ya Sorrento mabao 4-0, na Chelsea the Blues wakaweza kuwatandika timu ya Milan AC hapo nchini Italia mabao 4-1. Huku tufahamishe katika mtanange huo mchezaji wa Milan AC kunako dakika ya 17 ya mchezo kipindi cha kwanza aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu. Lakini vile vile katika fainali ambayo ilikuwa inapigwa katika uwanja wa Wembley pale katika nchi ya Uingereza, fainali hiyo ilikuwa ni ya kombe la Community Shield ambako vijana wa Crystal Palace waliweza kuibuka na ushindi mbele ya Liverpool wa mabao 3-2 kupitia mikwaju ya manati. Hivyo ni kisha kutoka sare kungana mabao 2-2 kunako dakika 120 za mchezo. Crystal Palace tayari sasa wamejiandikishia kombe lao la kwanza. Na vile vile ni kwamba kunako habari za usajili, mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Arthur Masuaku amejiunga rasmi na klabu ya Sunderland hapo nchini Uingereza na hivyo kuungana na mkongomani mwingine ambaye ni Noah Sadiki. Vile vile klabu ya Al Nassr hapo nchini Saudi Arabia wametambulisha rasmi beki wao mpya Inigo Martinez waliomsajili kama free agent baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya FC Barcelona hapo nchini Uhispania. Inigo Martinez amesaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini kuna kipengele cha kuongeza mkataba nyingine mbeleni. Naweka nukta katika habari za michezo.
Nam, asante sana Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza redio ya kijamii Kivu. Muda huu ni wa uchambuzi wa habari. Masafa hayo yanashika vyema kunako mita bendi 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni ripoti za ripota wetu huko Kalemi. Raia wa vijiji vya tarafa la Kalemi kwenye njia ya Kalemi Lubumbashi wanapongeza hatua ya kubadili majeshi, kuondoa wa zamani na kuwaleta wapya iliyochukuliwa na uongozi wa kijeshi jimboni Tanganyika. Raia hao wanatarajia kuwaona wanajeshi hao wapya wakitekeleza wajibu wao na sio kuwanyanyasa. Olombo Didie Dokta kutoka Kalemi anaripoti zaidi.
Wanakuwa haswa zaidi ni wakaaji wa vijiji vinaokuwa wanapatikana mwambao wa barabara ya taifa nambari 5 kutoka Kalemi kujielekeza Lubumbashi kwenye vijiji kupatikana kwenye kilomita 40, 50 na 66 na Kalemi mjini. Raia hawa wanakuwa wanapongeza hatua iliyokuwa inachukuliwa na uongozi wa kijeshi kwa ajili ya kubadilisha wanajeshi ambao walikuwa hapo kwa ajili ya kuendesha kazi ya kulinda usalama wa raia. Mtazamo huyu wa furaha unakuwa ni moja kabisa.
Kabisa kwenye upande wa coordination ya shirika jipya la raia la Congo NDC upande huu wa jimbo la Tanganyika. Kwa upande wake, makamu presidenti wa kitengo hiki jimboni Tanganyika Isa Shirake anakuwa anaeleza kwamba kitendo hicho kilichokuwa nafanyikishwa na uongozi wa jeshi kinakuwa ni cha kupongezwa. Huyu anakuwa anaeleza kwamba anatarajia kuona uwepo wa wanajeshi wapya kwenye maeneo ya vijiji hivyo kuwa wanajibia kwa mahitaji ya raia na hata vilevile kufanyikisha vyema misheni yao ikiwa ile ya kulinda raia na mali zake.
Kwa kweli ni jambo ambalo tunalipongeza na tunatumaini ya kwamba itakuwa jambo nzuri, na kwa wale ambao wanakuja tunawaomba na tunawaonya wasiendelee kufata vitendo ambavyo watangulizi wao walikuwa wanavifanya vya kuendelea kuwanyanyasa raia kwa namna mbalimbali. Wanapaswa kutambua kwamba misheni yao ni kulinda raia na mali yao na kulinda mipaka ya nchi yetu na sio kwenda kuwanyanyasa raia. Kwa kweli kitendo kile tunakipongeza na tunawapigia aksanti wakuu viongozi wa kijeshi kwa wazo ambalo wamelichukua kwa kuwabadilisha wale maskari jeshi ambao walikuwa sehemu ile. Na isikui tu kwa upande ule, kuna sehemu nyingine ambazo maskari jeshi pia wanaendelea kuwanyanyasa raia wakishindwa kufanya misheni ambayo imewaleta sehemu zile, na tunaweza kualika pia kufikiria kwa hatua hizo. Kwetu sisi shirika la kiraia la Nouvelle Dynamique de la Société Civile tunapongeza hatua zile na tunafikiria kwamba ni hatua nzuri ambazo zinaweza kusaidia raia kuishi vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo pia wana vijiji wa upande ule wanaendelea kulipongeza na kulipigia makofi, maana walikuwa chini ya vitendo ambavyo havikuwa tena vinafanya waishi vizuri kama vile raia.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na kwenye habari ya kitaifa, tarafa la Fizi la kumbukwa katika serikali ya pili ya Suminwa kwa kupewa wizara ya ushirikiano wa kikanda ambayo inaongozwa na Floribert Anzuluni mwenye chimbuko lake tarafani Fizi. Safari Alimasi Dilwe anatujuza mengi.
Naam. Mratibu wa zamani wa vuguvugu la kiraia Filimbi na aliyekuwa mgombea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2023, Floribert Anzuluni Isiloketshi ndiye waziri mpya wa ushirikiano wa kikanda. Akiteuliwa pamoja na Adolphe Muzito, waziri mpya wa bajeti, Floribert Anzuluni ni mojawapo wa surprise kwenye serikali ya Suminwa de iliyotangazwa Alhamisi kuamkia Ijumaa Agosti 8. Katika wadhifa huo amechukua nafasi yake Didier Mazenga Mukangu ambaye amepata majukumu mengine kwenye wizara ya utalii. Katika majukumu yake mapya, Bwana Anzuluni anawajibika kukuza ushirikiano na ujumuishaji kati ya DRC na nchi zingine za kikanda kwa kufanya kazi kwenye sera za makubaliano ambayo yanakuza upatanishi wa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Pia anahakikisha utekelezaji wa ahadi za kikanda na kimataifa wakati wa kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na biashara ili kuboresha msimamo wa DRC ndani ya mashirika ya kikanda. Pamoja na hali ya sasa mashariki mwa nchi inayokabiliwa na kutokuwa na utulivu wa usalama, ni dhahiri leo kwamba wizara hii ni sehemu ya kimkakati ya serikali. Floribert Anzuluni ni mzaliwa wa Kinshasa mnamo Januari Mei mwaka 1983. Mume na baba wa familia, anatokea katika familia inayojihusisha na siasa za Kongo. Ni mtoto wa Anzuluni Bembe Silonyonyi Celestin, notable na mfanyasiasa mstaafu na pia spika wa zamani wa bunge la kitaifa, mzaliwa wa tarafa la Fizi katika mkoa wa Kivu Kusini. Floribert Anzuluni alilazimika kuondoka nchini mnamo mwaka 1991 kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa wakati huo. Akiachana na wazazi wake na ardhi ya kiasili akiwa na umri wa miaka 8 tu, alifikia katika nchi ya Ubelgiji akiwa mwanafunzi huko Mons, ambapo aliishi hadi mwisho wa masomo yake ya sekondari mnamo mwaka 2001. Mnamo mwaka 2006 alipata digrii ya chuo kikuu katika sayansi ya kisiasa katika chuo kikuu cha Montreal nchini Canada. Kati ya Aprili 2015 na Disemba 2022 aliratibu harakati za vuguvugu la kiraia Filimbi ambayo inamaanisha milio ya filimbi. Muundo huu una malengo ya kushirikisha raia vijana wa Kongo na kuhimiza mazungumzo kati ya vijana na watendaji wa kijamii na kisiasa. Floribert pia alifanya kazi na mashirika ya kupambana na rushwa ikiwemo shirika la The Sentry.
Mnamo mwaka 2023 alichukua wadhifa wa kuongoza chama cha kisiasa cha Alternative Citoyenne ambacho aliteuliwa kugombea kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2023. Alifafanua kampeni yake ya uchaguzi kama haki ya kiraia na ukaribu ambayo ilimpeleka katika majimbo kadhaa kama vile Kinshasa, Kongo Central, Grand Bandundu, Kivu Kusini, Kasai na mikoa mingine. Ni hayo kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na kwenye habari za kimataifa, nchini Burundi, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Burundi Albert Shingiro ametoa wito kwa waziri mpya kufanya kazi kwa bidii katika kuendelea kujenga taswira ya nchi hiyo kimataifa. Waziri huyo ametoa wito huo katika makabidhiano ya ofisi yaliyofanyika mjini Bujumbura. Bukuru Elias Daniel, mwanaripota wetu wa Burundi, amesahini ripoti hii.
Akizungumza wakati wa makabidhiano ya ofisi, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Burundi Albert Shingiro ametoa wito kwa waziri mpya kufanya kazi kwa bidii ili nchi iendelee kuaminiwa nje ya nchi.
Imigenderanire y'Uburundi makungu muri ano masaha nta cera ngo de, mugabo tuyisize imeze neza bisumba cyane uko twayisanze. Tukibaza rero n'umushikiranganji mushasha nawe nyene azofatira kuri iyo semo kugira ngo Uburundi bugume bushinga icumu mu mashinga nk'uko buriko burabikora ubu.
Uhusiano kati ya Burundi na mataifa mengine hatuwezi kusema kuwa ni 100%, lakini kwa sasa ni tofauti na zamani, tukiwa na matumaini kuwa waziri mpya ataanzia hapo ili nchi iendelee kuaminiwa kama ilivyo kwa sasa.
Reka nongere nshimire abakozi bose bo ngaha mu bushikiranganji ku kuntu bitanga.
Ninawashukuru sana wafanyakazi jinsi ambavyo wamekuwa wakijitolea katika kazi zao za kila siku, hata wakati ambapo mambo ya uwezo wa kifedha yalikuwa hayapo vizuri.
Muzobibona nyakubahwa mushikiranganji, baritanga cane, rimwe na rimwe ugasanga n'uburyo ntibukwiye, mugabo bakitanga kugira ngo ibikorwa bigende neza.
Niwapongeze pia waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ushirikiano wao wakati wa uongozi wangu, na niwapongeze jinsi ambavyo taarifa zilikuwa zinatolewa kwa usahihi bila kuongeza au kupunguza neno lolote, nikiwaomba hata waziri mpya mumuunge mkono katika kazi zake za kila siku, maana taarifa ambayo haijatolewa kwa wananchi hiyo sio taarifa.
Nongera nshimira abamenyeshamakuru mwese mwaje ngakurikirana igikorwa musanzwe muza ngaha uko tubishikiriza, muze n'umushikiranganji mushasha mumube hagufi, kuko baravuga yuko inkuru idashikirijwe abenegihugu ntibikibaye inkuru.
Na Burundi kwa sasa haiko katika vikwazo, kwa sasa vilishaondolewa.
Nico gituma mukwama muza gukurikirana ibikorwa by'ubushikiranganji n'ikindi gihe kugira ngo mumwakompanye umushikiranganji mushasha.
Kwa sasa tupo katika mahusiano mazuri na mataifa mengine, na tuendelee kufanya kazi ili Burundi iendelee kuaminiwa nje ya nchi na Warundi wanaendelea kuaminiwa kila kukicha.
Burundi ntibukiri muri vya bihano twari twarahariwe ivomo, ibihano vyaravuyeho, ubu turi mu byo twita imigenderanire isanzwe. Tubandanya dukora ku buryo Uburundi bandanya bushinga icumu mu macinga, dutoza Abarundi mu mashirahamwe mpuzamakungu, Abarundi baratorwa, igihugu kiratorwa.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni hadi hapo ndipo ninaweka nukta kunako uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji uliyeambatana nami mwanzo hadi sasa. Nishukuru pia wahariri wote wa mjengo mzima wa Radio Kivu waliowezesha habari hizi kufikia kwa muda na kwa wakati. Aliyekuletea uchambuzi huu si mwingine ni Isaac Mulucha Ashibena, upande wa pili ulisikiliwa vema naye Merci Mbelechi. Nikikuomba kuendelea kufuatilia matangazo yetu, mimi nakuaga nikisema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.